Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
almawaid lughawiyya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi mukarram, fiqhi talqat, ilmu alhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asbat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.
Na walilahi alhamdu, kweli kile ambacho walikidhania kimekuwa, baadaye wakawa wenzangu. Tumesoma sana jalsa nyingi, tumehudhuria pamoja nao, walilahi alhamdu. Huyu si mwingine ni imamu wa msikiti wa Kichangani, kaka yangu, kipenzi changu, ndugu yangu, Sheikh Walid ibn Sheikh Alhadi Umar. Karibu Sheikh. Kwa hiyo hawa wamesema ni ilmu ya toka kwa Sheikh Ayubu, na hiyo pia. Karibu Sheikh.
Sehemu hapa sinatosha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wa usalli wa usallimu ala habibihi Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina subulallah. Amma ba'd. Maneno alioanza nayo mudiri wetu yamenivunja. Sasa mbona mnacheka? Yamenivunja. Sasa kabla hajamaliza nikahamia kufikiria kwa nini anasema hivi, na wakati wenyewe ndio huu wa sasa. Kwa nini mtu mkubwa hivi na jalali yake na satwa na nafasi aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alioisababisha kwa juhudi yake, akaamua kusema hivi? Kwa ile nuksani nilokuwa nayo nikagundua kitu, ananituma haraka haraka, imenijia, huyu ananituma jambo nalo. Kwa vile hadhara tuliokuwa nayo huku juu ni mashehe watupu, hawa hawaguswi na mliwaona namna wanavyosema, lakini kwa sababu tupo katika hadhara ya kielimu, ananituma niseme msingi wa kila kitu ni adabu. Kila kitu. Wakati tuliokuwa nao sasa Ni nadra sana, ni tabu. Shekhe mkubwa kama huyu akakwambia, unamuona huyu kanishika mkono huyu, kantuma hayo, ni tabu. Ila ni rahisi kumuona shekhe kukwambia huyu mwanafunzi wangu, huyu mwanafunzi wangu, huyu mwanafunzi wangu, huyu kantuma. Tumsalie Mtume Muhammad. Tabu. Sasa umeona fulani mimi yule tena kasema vizuri, jamani, huyu mtu anayekuja mimi nimemtangulia. Kanitangulia kwa sababu kazaliwa pale, kakulia pale. Si wengine tumezaliwa mabondeni huko, Jangwani, Magomeni. Mwenyewe Sheikh Muhammad Ayub alikuwa ananiita Walidi wa Magomeni. Unajua Magomeni ndio sehemu ya pili duniani kukaba watu. Sehemu ya ngapi? Sio Tanzania, duniani. Iko siku nitakuja nitakupa tafsiri ya neno Magomeni. Haya majina yana athari zake. Zamani ukisema kwa unakaa Magomeni, watu hao wanakimbia. Mimi nimezaliwa huko, nimekulia huko. Nikapelekwa nikawakuta. Sasa anasema Sheikh Samir, mudiri wetu, kama alivyoanza mwanzo, tuwasomesheni watoto wetu elimu hizi za dini ya Uislamu, tuwasomesheni. Akatia jambo la kitabia. Kwa nini? Ndugu zanguni, niwaambie, masomo yako mengi sana, nadharia hizi ziko nyingi na ziko tele kila siku, kama inavyosemekana elimu ni bahari, lakini hakuna elimu hasa ya ubinadamu isipokuwa elimu ya dini. Hakuna elimu zingine zote mnaweza mkashirikiana. Ushawahi kumuona mbwa wa polisi? Unamjua mbwa wa polisi? Anakamata na anajua huyu mwizi kasoma yule, lakini bado anao uumbwa mbwa kelbu. Iko siku tu utamjia uumbwa wake yule yule aliyomfundisha atalibwa. Mimi nimesafiri juzi, nimepelekwa katika kasino moja, wenyewe wanaita makasino. Akanichukua rafiki yangu moja, akaniambia twende nikakuonyeshe vitu. Nimeenda kuona wadudu wana ilmu mpaka ndege anatumwa anakwenda kilomita 10 anarudi. Nimeona juzi South Africa, Johannesburg. Nyoka anafundishwa ili mradi ilmu lakini sikuona ilmu al-akhlaqi kwa wadudu wale. Hapo hapo cha ajabu, kuna ndege mmoja amekuja kufanya mapenzi mbele yetu. Katumwa huko, karudi, kakaa, kamtafuta mkewe pale pale. Tumeelewana vizuri? Lakini ilmu hii inamtoa mtu katika undege. Babangu alikuwa na maneno, anasema kila mtu anakuja hayawani tu. Yeye na sungura sawa sawa, ana masikio marefu, ana meno chonge, ana kucha. Kila mtu anazaliwa ni chui tu, simba, lakini ilmu ya dini inamtoa katika ule usimba. Ilmu ya dini inamtoa katika usungura. Ilmu ya dini inamtoa katika ufarasi. Ilmu ya dini inamrudisha na kuwa binadamu kamili. Ndio bwana mmoja akasema, innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Anasema nyumati hizi zote thamani yake kubwa inakuja kwa sababu ya tabia tu. Wawe na kila kitu, lakini wakikosa tabia na wao hawapo. Mtume Muhammad baada ya kuona watu wanapata tabu na yeye, Wengine wakimtusi, wengine wakimpiga. Khalasi yake ilikuwaje? Alijinusuru vipi? Sababu kuna watu wengine walimchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya swala tu. Jamani, tuswalini, lile neno tuswalini, tuswalini likawa kero mtaani. Wakamtafutia majina. Jamaa, riba haifai, wakakasirika. Yeye alikusanya yale yote kwa ujumla, akasema haya maneno alisema mudiri hapa, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Jamani, mimi sikuja kuwafundisha kuswali, sikuja kuwafundisha kuhiji, sikuja kuwaweka mbali na riba na zina na dhulma. Mimi nimekuja kuwafundisha tabia njema tu basi. Hata ukimwona mtu ambaye swali, ile ni mazoezi ya kuwa na tabia njema, sio ndio ishu kubwa. Kwa maana swali yule ana tabia njema. Wangapi wanaswali na wakitoka huko hamna chochote? Anaswali vizuri, tena ukimwona pale anaswali kama yule mtu aliyokutikana na watoto wadogo wanaoswali na khushui zote. Watoto kama mzee anaswali vizuri, akaangusha na shingo, akasema tena nimefunga. Wapo katulia, watoto wanafundishwa khushui chuoni madrasa, wakamwona sasa babu huyu anaswali kama alivyotuambia mwalimu kwa khushui zote. Mzee akaangusha kichwa hivi, akasema wa ana swaim. Wapo. Namaliza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumzia ugumu wa hilo katika hadithi amepokea Imam Ahmad. Sasa fa idha sami'tumul jabala zala min makanihi fasaddiqu wa idha sami'tumur rajula zala an tibaihi fala tusaddiqu. Sasa mkisikia siku moja jabali mfano la Kilimanjaro au ile milima mirefu duniani ya Everest imetoka huko Istanbul sijui wapi ikaja huku Kahama, na ukubwa wake, mtu akikwambia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kubali, inawezekana siku moja Kilimanjaro ikahamia Kahama hapa, inawezekana. Lakini ukisikia walidi ameuacha uwalidi wake, tabia zake, kuwa na wasiwasi kidogo. Kwamba fulani mwizi, lakini siku hizi alhamdulillah, usishangilie, mjaribu kidogo. Weka 10,000 hivi, afuate tazama hivi. Akikurudishia, ambia huyo alhamdulillah. Tabia ni kitu ghariza. Dini hii, elimu hizi ndio zinazokuja kufanya kazi hiyo. Mwisho kabisa nakupeni mfano courage ili muondoke nao. Unajua magonjwa haya ambayo yanaiadhibu dunia hivi sasa yametengenezwa na binadamu. Labda unaweza kuwa usielewe. Nitengeneze maneno. Unajua na una hakika kwamba haya maradhi makubwa makubwa duniani yametengenezwa na wasomi. Nimeondosha ile binadamu. Nani? Mtu amesoma, ametafawak katika ilmu mpaka akawa na uwezo wa kutengeneza kirusi. Ilmu ndogo hiyo. Kisha akaiweka laboratory, maabara. Kisha akawa na uwezo kwa ilmu yake kutengeneza dawa ya ule ugonjwa. Msomi huyo. Kisha unakuja tabia yake sasa ambayo haina ilmu ya dini, kwamba aueneze ugonjwa ule ili auze dawa aliyokuwa nayo apate pesa. Mswali Mtume Muhammad. Hiyo tabia gani inaitwa? Ubinafsi. Kajitizama yeye zaidi, akaacha masalihil umma kwa sababu ya kipato tu. Lakini kilichompeleka pale nini? Ni elimu isiyokuwa ya dini ya Kiislamu. Elimu kaisoma sana, lakini imeshindwa kuvunja tabia mbaya yake ya ubinafsi. Magonjwa yote yote, na tunasema na vyombo vile vinasikika na hatupingwi, kwa sababu waliotengeza wana hakika yanayosemwa ni kweli. Wametengeneza magonjwa mengi na yanakuja, ndio maana unasikia sasa hivi yanaongezeka, phase 1, phase 2, ugonjwa unakwenda hivyo. Kichocho kichocho tu, kichocho. Tangu uliposikia tende, unasikia kuna tende namba 2, lile guu kubwa.
Lakini tizama haya magonjwa, anakuja na ugonjwa, anaona hii namba, ngoja niongeze kidogo. Yeye kwa nini? Anayo ilmu lakini si ya Kiislamu, imeshindwa kuvunja tabia yake. Tuwasomesheni watoto wetu dini ili zivunjike tabia. Cha kwanza, msaada mkubwa watapata kutujua kwamba sisi ni wazazi wao. Usipofanya hivyo atasoma sana. Mpuuzi wa kwanza itakuwa wewe, mzee wake, ambao hukumfundisha dini na majina anakutafutia. Na cha kwanza utaona tu anakaa mbali na wewe. Atajenga nyumba nzuri, lakini wewe atakutoa pale akutafutie pahala pa kukuweka. Wewe unaitwa profesa, yeye anaitwa profesa, anaitwa daktari, lakini kwa sababu hana dini inayomwambia yule ni nani kwake, wewe una nafasi gani kwake, utakuwa ni mtu wa kawaida na chini ya mtu wa kawaida. Ila ilmu hii inapanga, huyu ni baba, huyu ni mama, huyu ni mjomba, mpaka unakufa una nafasi yako. Mirathi za wil arhamu zipo, mirathi za huku, sijui inajulikana. Ile ni ilmu hii, mjomba mjomba kweli, baba baba kweli, mtoto mtoto kweli. Lakini tusipowalazimisha watoto na tukafanya kazi hii, bado tutakuwa tunapiga mark time, pamoja na ilmu nyingi na magari tuliokuwa nayo na dunia na siasa iliyokuwepo, lakini bado tutabaki pale pale sisi na bahaim sawa sawa. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wal afwa minkum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran.
Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
almawaid lughawiya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi mukarram, fiqhi talqat, ilmu lhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asbat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora, na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.